Serikali ya Ruto sasa wanajenga madhabahu, wanajengea nani? Wanajengea huyu mzee Baba Ruto, wanajengewa. Kunasemekana the National Museum begins process to build a 30 million mausoleum,
Museum.
Mausoleum. Hii jina wacha nisema ni madhabahu. Wacha mimi nitumie jina yangu ambayo inaeleweka na Wakenya. Unaona kama ile madhabahu inakuwa ya Kenyatta pale nini pale parliament. Sio ni madhabahu watu wanaenda hapo kumwangalia nini, wanatoka hapo wakiwa na my emotions, sijui ni president. Wajua huwezi enda kwa hiyo nini kuona Jomo Kenyatta pale hata kama hujai kuishi miaka yake kumuona akiwa hai. Ukienda hapo lazima unatoka na feelings fulani pale. Kwa sababu ya nini? Hiyo inakuwa ni madhabahu hiyo yenye imejengwa pale. Sasa unaona sasa hii serikali ya Ruto, kwa sababu Ruto ametaka kudanganya wale watu ambao ni wachache wa Luo Nyanza pale, kuwadanganya wenye wanataka kudanganyika ati Raila baba anajengewa nini? Anajengewa madhabahu pale, na anajengewa na pesa yako na ya mimi, ya sisi raia. Sasa ujue baba sasa ameshapata nini? Madhabahu ya watu kwendanga nini? Mtu akijisikia kwenda kuabudu baba, unaenda kienda wapi? Kwa hiyo kama madhabahu kwenda kumwabudu. Na ndio maana umesikia juzi juzi, hata sini jana Oburu alikuwa anataja ati kama Raila angekuwa hai angeheshimika zaidi. One time.
One time.
Sasa si unaona mambo ya kujenga madhabahu nini? Sasa hii itakuwa ikileta uhai ingine, watu kwenda kuabudu nani? Kuabudu huyu mzee kwa hiyo kama madhabahu pale. So we expect vituko
Na sarakasi.
Hazitaisha hii Kenya. Wengine wataenda, unaona kama inaanza nini, inaanza mwisho wa huu mwezi. Inataka ikuwe tayari kabla uchaguzi, tufanye uchaguzi 27, kuna watu watakuwa wakienda pale kufanya matambiko pale. Kwa hiyo kama madhabahu pale, kwa sababu wanajua walikuwa wakitegemea baba katika uchaguzi. Sasa unajua wataenda kwenda kufanya tambiko pale, kwenda sijui watakuwa wakisema kwa jina sijui la baba sijui na la nini pale Na sijui na sijui kwa roho gani pale, kwa sababu si jina baba iko.
Na Ruto.
Na sasa si ni kwa jina la baba sijui na la nani na la nani watakuwa lakini we expect na tumtarajia sisi kama Wakenya hao kama madhabahu kakijengwa kabla tufanye uchaguzi kutakuwa kukimiminika watu pale, na I think hapa kutakuwa mpaka na mchango ya kuchanga. Utaenda bure pale, lazima huko kwa hiyo boma ama kwa hiyo madhabahu Kuna kapesa itakuwa ikimwagika pale.
Kuna time.
Sasa hii ni kamradi kengine kanatengenezwa kabla uchaguzi. Ukienda kufanya tambiko yako pale, sana sana akina Wanga hawa wenye wanaropoka ropoka sana wakisema baba baba hapa, na hii ingine inaitaka sijui ni dawa inaitangwa Karuma ama ni yeye mwenyewe ndiye anaitwa Karuma. Hiyo yote hao viongozi wote watakuwa wakienda kufanya matambiko zao pale na wakitoa masadaka pale one time. Kwa hivyo uchaguzi ujao uwe, tutarajia sisi kama Wakenya kutakuwa na vituko mingi sana kutoka huko Luo Nyanza, na wale ambao ni wachache ambao wako Luo Nyanza ambao mmefunguka macho, ambao mko one time, kwa sababu kuna one time ambao wako huko Luo Nyanza.
One time.
Usiwahi kuenda kwa hiyo sherehe kwenda kuabudu pale, kutakuwa hapa na vituko na casualties mingi sana pale, juu haitakuwa ati utaenda tu pale utoke bure. Huwezi enda kutoa sadaka ama kwenda kutoa tambiko yote pale ya umwagikaji wa damu na wewe uende unusurike. One time. One time.